Na ile leso iliyokuwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunashukuru kutuleta pamoja kwa ajili ya ibada leo. Asante kutupa uzima na uhai. Tunaposherehekea Bwana kwa mara nyingine miaka 2033 iliyopita ambapo Bwana wetu Yesu Kristo uliinuka, ukatoka kaburini, ukashinda kifo na mauti, na leo tuna ujasiri, tunatembea mbele kwa sababu uko pamoja nasi. Asante kwa ibada hii, tunaikabidhi sasa mikononi mwako Bwana. E Roho Mtakatifu, tembea nasi, nena katikati yetu, ukaponye walio wagonjwa, ukaponye wenye shida, ukamfanye kila mmoja apokee kile ulichomwandalia. Karibu Roho wa Mungu, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana worship team katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako amefufuka kweli kweli. Mwambie jirani yako, mbona umwambie? Mwambie jirani yako amefufuka kweli kweli. Yesu yuhai. Sema amefufuka kweli kweli. Yesu yuhai. Kwa sio nusu nusu, kuna kufufuka alafu kufufuka ya yuko hai mbinguni. Haleluya. Ni siku nyingine tena tunasherehekea, tunakumbuka na kusherehekea kuhusu kuinuka kwa mwanadamu wa kwanza ambaye alizikwa na baadaye akafufuka, anaitwa Yesu Kristo. Na mpaka leo amethibitisha kwamba kifo hakina nguvu kwako. Ijapokuwa maisha haya yataisha, safari yako ya uhai ukafika mwisho, jua kwamba atakushika mkono. Siku utakapofumba macho yako utakwenda kupumzika naye juu mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakapotembea kwa uaminifu na Mungu wako, naomba nikwambie Yesu anakusubiri kule ng'ambo. Tutakwenda siku moja pamoja. Haleluya. Kama atakuwa hajarudi mara ya pili, basi katika namna ya kawaida kabisa, siku ambapo pumzi zako zitaisha, utakapokuwa huwezi kupumua tena, kujitikisa, naomba nikwambie roho yako itakuwa imeenda mbinguni. Haleluya. Yesu yuhai. Jibuni, Yesu yuhai. Yuhai kweli kweli. Asubuhi ya leo maandiko haya ni lazima tuyasome kwa sababu yanatukumbusha kilichotokea. Kwa naomba tuanze na maandiko kisha tuende kwenye somo la leo. Na tutakwenda katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Yohana Mtakatifu sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Akaniambia, Esther, leo nataka kukufundisha kwa habari ya kuzimu. Haleluya. Na mara alinishika mkono. Nilikuja kugundua kwamba tulikuwa tunapita na chupa zetu, lakini tulikuwa kama tunashuka shimoni, na kulikuwa na kasi ya ajabu mimi ambayo siwezi kuielezea.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka.
Na ndipo nilikuja kugundua kwamba kumbe miguu yangu haikuwa inakanyaga chini kabisa, bali ilikuwa juu, nilikuwa natembea juu.
Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika mbio njia kwenda kaburini.
Kristo peke yake miguu yake ndio ilikuwa inakanyaga, mimi miguu yangu ilikuwa juu, na ndipo nilikuja kugundua hivyo.
Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini.
Na mara kufumba na kufumbua, nilihisi amani imetoweka tena. Ile amani niliyokuwa nayo ndani nilihisi imetoweka kabisa, siwezi tena kuipata.
Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Nikaanza kusikia ndani yangu kuhuzunika, nikapatwa na uchungu, nikaanza kuhisi ni kama nimerudi duniani, lakini sio duniani.
Basi akaja Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwazongwa mbali mahali pa peke yake.
Na mara kufumba na kufumbua, nilianza kuhisi kama roho yangu inatoka. Nilianza kuhisi kabisa roho yangu inachomoka, nasikia maumivu kutoka ndani. Na mara Kristo aligeuka akanitazama kwa jicho la upole, ase acha tu.
Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini.
Alinitazama kwa jicho la upole akaniambia, Esther, nakupenda. Na kisha akasema, ninakufunika kwa utukufu wangu, usizulike na moto huu.
Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Alisema hayo maneno. Na mara kufumba na kufumbua, niliona ule mwanga ulitoka mwilini mwake, uligeuka ukawa ni mkubwa, halafu ukanifunika mimi na yeye, tukawa kama tuko, yani watu mko ndani ya chupa hivyo, niliona vile.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Mstari wa 11. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama kuchungulia ndani ya kaburi.
Na ndipo mara nilianza kuhisi joto la ajabu, ingawa pamoja na kwamba nimefunikwa, lakini nilianza kuhisi joto la ajabu, joto la ajabu, nahisi vibaya.
Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wa Yesu.
Kristo tuliendelea kushuka, lakini niligundua kwamba tayari hata yeye alikuwa na uchungu.
Nao akamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Niligundua kwamba alikuwa anaonekana ni mtu mwenye huzuni, mtu mwenye maumivu.
Niliona vile, na mara mbele yangu niliona moshi, mbele yetu niliona moshi ambao ulishawahi kuona kwamba ni mahali fulani ambako
Naye kisha kusema hayo akageuka nyuma akamwona Yesu amesimama. Haleluya! Asijue kuwa Yesu. Yesu akamwambia, mama, unalia nini?
wanatupia takataka, yani kwenye dampo ambako wanatupia labda takataka, labda wamechoma matairi yasiyohesabika.
Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa.
Niliona moshi mweusi unapanda juu. Tuliendelea kusogea na mara kufumba na kufumbua, niliona mbele yetu, yani ni kama hapa niliposimama na pale kwenye mlango, niliona hilo jengo kubwa sana, na hilo jengo mimi sikuweza kuliona mwisho wake, lakini nakumbuka lile lango niliona lilikuwa ni geti jekundu, na hilo geti lilikuwa na maandishi ambayo mimi sikuweza kuyasoma hata leo ukiniuliza, sijui yaliandikwa kwa rangi gani na kwa lugha gani, lakini rangi ambayo nilishuhudia, lile geti lilikuwa limeandikwa kwa wino ni damu mbichi ambayo inachuruzika.
Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Haleluya. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Haleluya. Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari kwamba nimemwona Bwana na kwamba amemwambia hayo.
Niliona vile,
Haleluya.
na maana niliona Kristo alinyoosha mkono wake wa kuume.
Habari hizi zimethibitishwa, zimeandikwa kwamba Yesu akufa bali alifufuka.
Aliponyoosha mkono wake wa kuume, katika mkono wake mahali ambako kulitoka, mahali ambapo alipochomwa misumari, mahali ambapo alichomwa misumari, niliona kwenye mikono yake kulitoka vitu kama cheche ya moto na yenye uwezo, ni kama bomu, kilitoka kikafyatuka.
Kitu kinachotutenganisha na dini nyingine zozote duniani, wale viongozi wao walipoingia kaburini wakatiwa na udongo hawakufufuka. Haleluya. Lakini katika Kristo Yesu, Yesu ali. Hilo ndio tumaini letu, kwamba jambo lolote katika maisha yako kama litakuwa limekufa leo, linaenda kufufuka katika jina la Yesu.
Ulipoguswa ule mlango ulifunguka wenyewe. Nikaona vile, na mara ulipofunguka ule mlango, nilisikia kelele ambazo mpendwa wangu sijawahi kuzisikia huko duniani, sijawahi.
Kwa ukawe makini kusikiliza mahubiri ya leo, kwa sababu kupitia neno la leo Mungu anaenda kufufua vitu vilivyokufa katika maisha yako katika jina la Yesu. Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli.
Hizo kelele zenye uchungu, hizo kelele zenye maumivu, hizo kelele na hicho kilio sijawahi kukiona.
Naomba nikwambie, kama Yesu asingefufuka kaburini, kuhubiri kwetu ni bure.
Lakini cha ajabu masikioni mwangu nilikuwa nasikia sauti na lugha tofauti tofauti, lakini cha ajabu nilisikia sauti ya kwetu.
Kama Yesu asingefufuka kaburini, tunachosema Yesu anaokoa ingekuwa ina maana. Sababu ya kiburi chetu, sababu ya ujasiri wetu, sababu ya nguvu yetu ni kwamba Yesu amefufuka, na amefufuka kweli kweli.
Nilisikia watu wengine wanalia Kiswahili na watu wengine walilia Kisukuma kabisa. Nilisikia lugha zote duniani, nilizisikia watu wanalia kwa uchungu sana, na ule moto ulikuwa unawaka, ni moto uliochochewa mara elfu, siwezi kuelezea.
Mwambie jirani yako amefufuka Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kifo kimeshindwa, kaburi limeshindwa, tuna ujasiri wa uzima wa milele.
Na kisha Bwana akaniambia, hapa ndipo kuzimu.
Haleluya. Kwa sababu ngoja nikwambie hivi, chukua au mitume wengine au viongozi wa madini mengine walipokufa wakasema kuna uzima wa milele, tungemwaminije?
Na ndipo aliponifundisha tofauti ya kuzimu na jehanamu. Kuzimu, hata sasa hivi mwanadamu anapokufa ana hatia, ana dhambi, anaenda kuzimu.
Yeye mwenyewe hajafufuka.
Kuzimu inafanana na jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari ya kufufuka kwa Yesu haijashuhudiwa na mtu mmoja, imeshuhudiwa na watu zaidi ya 500.
Akaniambia hata sasa jehanamu hakuna mtu hata mmoja, kama vile mbinguni hata sasa kiumbe chochote kilichovaa mwili hakiwezi, hakijawahi kwenda kule mbinguni isipokuwa paradiso.
Siku Yesu anapaa kwenda mbinguni, watu 500 walimuona anapaa. Kwa sio habari ya mtu mmoja.
Paradiso ni mji ambao Kristo uliandaliwa mara siku tu malaika walipotangaza.
Kaburini tunaona haijashuhudiwa na mtu mmoja. Mariamu Magdalena wasingemwelewa, lakini wakaja wanafunzi wengine zaidi ya watatu wakagundua kwamba kule kaburini Yesu hayupo, na hata kama wamemchukua, ile sanda imeenda wapi?
Nikifundisha nikishuhudia ule ushuhuda wa damu ya Yesu ndo utanielewa zaidi, kwa sababu ile ndo inaelezea zaidi paradiso ilitengenezwa lini.
Na wale wanaojua mateso, yale mateso, ile damu, yale maumivu, yale maumivu, yale michubuko iko wapi?
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaona vile
Mungu alimponya Yesu akamfufua.
akaanza kuniambia kwamba hapa ni eneo la mapumziko, mara mwanadamu anapokufa ambaye ana dhambi, ana makosa mbele za Mungu, anaenda kuzimu.
Haleluya! Kwa kupigwa kwake, kwa kuzikwa kwake na kufufuka, sisi tume. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, hadithi hizi sio hadithi, bali ni uhalisia.
Yaani ni eneo la adhabu linalofanana na jehanamu.
Wengi wetu tulikuwa wa dhambi, lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo akafufua utu wetu wa
Jehanamu, siku tukifufuliwa, kila mtu atafufuka sawasawa na alivyomaliza safari yake, atafufuka sawasawa na alivyomaliza safari yake.
upya. Leo tunatembea katika upya kwa sababu Yesu Kristo yuko hai. Haleluya!
Na Biblia inasema kila mmoja tutasimama kwenye kiti cha hukumu, japo tutafufuliwa wote.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine leo wamekutwa na vita, wengine leo wamekutwa na matatizo mengi, lakini napenda kupa habari njema, kwa kuwa Yesu alitoka kaburini, na wewe unatoka kaburini kwa jina la Yesu.
Sasa nisikilize, waliotenda dhambi watafufuka kutoka wapi? Kuzimu, na watakuja kupitia walipoangukia.
Haleluya, haleluya! Yesu yu hai, yu hai kweli kweli.
Elewa?
Sasa tunaenda taratibu.
Yaani Biblia inasema makaburi, Yesu Kristo atakaposema atakapowaita, atakapokuja kuwafufua watu watatokea kwenye makaburi.
Leo tutaongea somo linaitwa hivi baada ya Yesu kufufuka. Ngoja nikwambie, Yesu alifufuka Jumapili.
Kuna wengine walimezwa na simba watatokea huko, wengine walitumbukia baharini wakaozea, kama bahari zitawatapika.
Ndio maana tunasali Jumapili. Watu wengine walikuwa wajui, oh, sio tunasali Jumamosi, unajua Jumamosi ndio Sabato. Nani amekwambia hiyo Jumamosi?
Sijui unanielewa.
Unajua ndio ya jana, kwa sababu siku zimepita sana.
Lakini wanapotapikwa na bahari, wanapotapikwa na makaburi, wanatoka kuzimu.
Tunasali Jumapili kwa sababu tunaadhimisha sio tu Pasaka, tunaadhimisha siku ambayo Yesu alifufuka.
Na mara baada ya kusimama kwenye kiti cha hukumu, wale waliokuwa kuzimu wataenda wapi?
Hakuna maswali wala hakuna maswali na mtu yeyote kwamba Ijumaa Bwana Yesu aliingia kaburini na alikaa usiku mchana, usiku tena, siku ya tatu akafufuka.
Jehanamu, kwenye
Sasa kuna watu wanapata shida, kwa nini mbona ukihesabu sio masaa 24 katika ratiba Ya Kiyahudi, unapohesabu siku unahesabu mchana, unahesabu jioni, unahesabu mchana, unahesabu jioni. Kwa siku inaweza kuwa ni mchana, siku inaweza kuwa ni usiku. Ndio maana Musa akafunga siku 40 usiku na mchana. Yesu akafunga siku 40 usiku na mchana. Kwa siku inaweza kuhesabiwa katika masaa 12 au masaa 24. Kwa usitishike na hilo. Yesu alikaa kaburini siku tatu na siku ya tatu akafufuka. Haleluya. Na ni Jumapili. Kwa Jumapili iwe siku yote imepangwa kwamba ni siku ambayo Bwana wetu alifufuka. Ndio maana tunaabudu katika mahali hapa. Sasa sikiliza kwa makini. Kwa sababu Yesu alifufuka, alikaa duniani. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Baada ya Yesu kufufuka, akakaa duniani siku 40. Siku ngapi? 40. Ndipo akapaa mbinguni. Sasa katika zile siku 40 alizokaa, alitoa ahadi zaidi ya 10 kwa ajili ya wewe na mimi. Sasa nisikilize hizo ahadi. Akikuahidi Bwana Yesu, manake atafanya nini? Atatenda. Bwana akiahidi, manake atafanya nini? Atatenda. Sasa aliahidi nini? Twende taratibu kwenye hilo somo tuliangalie. Zile siku 40 baada ya kufufuka, Yesu akawa anaongea na wanafunzi. Aliwaambia nini? Alitupa habari gani mimi na wewe ambao leo tunatakiwa kuijua? Ndio chanzo cha somo cha Jumapili ya leo. Mambo gani ambayo Yesu alituahidi baada ya kufufuka? Kwa maana leo Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini kuna mambo alituahidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo ni ahadi ya Yesu katika maisha yako, kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 19. Sikiliza kwa makini. Na natamani leo kama Mungu aishivyo, utakaposikia hizi ahadi basi kasimame nazo. Ndio ujanja wako, ndio ujasiri wako. Ukija kanisani hapa nikwambia Yesu anaponya alafu usipone, nitakuwa nakutapeli. Ukija kanisani hapa nikwambia Yesu anatoa neema ya mafanikio alafu usifanikiwe, nitakuwa nakutapeli. Sasa huyu tunayemwamini sio mwanadamu, ni Mungu. Akiahidi atafanya, atafanya. Natamani uzishike vizuri ahadi za Yesu, hata kama hujasoma Biblia yote kumaliza. Ngoja nikwambie, raboze koria ndarabashe. Yesu akusema ninawachia Biblia. Hakuna mstari kama huo. Juzi tulikuwa na tafakari, kwa nini Biblia ni nyeusi? Ndio maana tumekuja siku hizi tunatengeneza Biblia nyeupe. Sasa tutaongea siku nyingine hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mkashike sana mistari ya Biblia alafu kikaa kichwani kwenu ndipo. No, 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 no. Hakukuwa na Biblia wakati huo, kwa taarifa yako. Ila kuna mambo Yesu aliahidi kwamba myafanye. Biblia tunahangaika nazo sisi wachungaji kwa sababu tunataka tukuone kama kweli unajua, unamjua unayemhubiri. Tunakuwa na mashaka kwa sababu kuna mambo mengi, kuna imani za ajabu ajabu. Kwa hiyo tukijua umesoma Biblia tunajua kidogo umejua mambo ya kiroho. Lakini kwa mtu mshirika mwingine, naomba nikwambie, kumbuka ahadi za Yesu zitakusaidia. Haleluya. Ahadi ya kwanza, kitabu cha Yohana 20:19. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema, kisha siku ile ile jioni ikawa siku ya kwanza ya juma, milango ilipofunguka, ambapo wanafunzi walikuwa wamekusanyika kwa kuwaogopa Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Kwa ahadi ya kwanza Yesu ni kwamba Yesu anahitaji uwe na amani. Usikubali jambo lolote duniani hapa litakalokuondolea amani ya Yesu. Usikombane na mtu yote mpaka kukosa amani ndani yako. Nilikufundisha siku moja kwamba ndani ya moyo wa Mkristo kuna taa tatu, na natamani hizo taa ziwe zinawaka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Taa ya kwanza ni taa nyekundu. Ukishaona kuna jambo umekosa amani linakataa moyoni, usiende, maana yake huko kuna hatari. Cha pili ni taa ya njano, maana yake subiri mwanangu, endelea kuomba, endelea kumlilia Mungu, nitafanya. Taa ya njano nakwambia subiri, usiwe na haraka. Ndio maana hata watu wasichana ambao wanaenda kuchumbiwa kwa mara ya kwanza, kuna wasichana wa aina tatu. Msichana mmoja anasema nataka kunichumbia, asante, nimepata mume, basi mimi nitaolewa na wewe. Hao ni wajinga kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama msichana anachumbiwa, anajua kabisa huyu ndio mume wangu, anamwambia subiri kidogo nikaombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unahitaji Na subira ili uweze kupanga jambo vizuri na kumuuliza Mungu vizuri. Inawezekana ile taa ilikuwa sio yenyewe. Taa ya tatu ni taa ya kijani. Siku zote jambo lolote ukikaa na mtu, juzi nilikuwa nimekaa na mtu mmoja kwenye treni, nilipokaa naye akaanza kuniambia mambo mengi ya moyoni mazito. Yaani tunakusiria mpaka vitu ambavyo amekuona siku ya kwanza, hajawahi kukuona sehemu yoyote, lakini akauchukua ule moyo wake akaumwaga, yaani sijui unanielewa. Nikamuuliza, kwa nini unaniambia yote bwana? Akasema, moyoni mwangu mimi huwa naangalia mtu kwa namna tatu. Kuna mtu nikikutana naye hivi naona kuna tatizo, nakosa amani naye, huwa siongei naye hata kuongea naye. Ningechukua headphone ningeweka masikioni, lakini nilipokuona unaingia nikajua kuna kitu ndani yako, kwa sababu nikakuta moyo wangu na nini, una amani. Nikasema huyu ndio kumwambia shida zangu, sijawahi kumwambia mtu yoyote. Baadaye nikamwambia mimi ni mchungaji. Akasema ndio maana. Bwana Yesu asifiwe. Nina maana kuna kaamani ambako ndani ya moyo wako kanakwambia huyu mtu, ukutana mtu yote tu, huyu mtu hatari. Kuna kitu kinakwambia. Sasa ukishakuwa umeokoka, jitahidi sana kutii moyo wako. Kwa sababu Yesu anachokifanya baada ya kuwa umeokoka, anaachilia amani. Ukilivuruga ukaenda kutenda dhambi, amani inaondoka. Kaulize wazinzi. Ukilivuruga ukaenda kufanya jambo la aibu, unashangaa umekosa amani, huna nguvu. Na naomba nikwambie, siku ukikosa amani, jambo la kwanza, nenda kanisani wakati wote, katubu. Tafuta namna yote kusema, Baba, mimi siwezi kukaa bila amani, kwa sababu Yesu akija unaachwa. Kwa sababu Yesu Kristo aliahidi amani, akasema amani yangu nawaachia. Amani nawaachia sio kama ya ulimwengu, ni amani ambayo ni ya tofauti. Mtu akija kwako akakwambia jambo fulani la maamuzi, ukiona umekosa amani, tafuta hekima. Usimwambie kwamba sina amani kwa sababu nitagombana. Wewe mwambie tu, hem, tulisubiri wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio umelifuta hilo, halipo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie naomba muda kidogo wa kutafakari. Muda gani? Mwambie nitakwambia. Kuwa na hekima, usijifunge. Usiwe mtumwa wa mtu yoyote. Ukishasema baada ya siku tatu umejaribu. Anakwambia nilazimisha, niambie muda gani? Mwambie wewe umeniambia. Wewe nipe muda, nitakwambia. Akija tena mwambie nahitaji muda zaidi. Ule muda unaotoa Mungu ataongea na wewe kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja alikuwa amenipigia simu akaniambia vitu fulani, nikawa nimepata shida. Nikamwambia baba, nimekusikia, mtu mkubwa sana, nimekusikia, nimekuelewa, nitakuja kwenye mkutano wako, lakini naomba muda kidogo. Jana usiku nimelala, nikakutana naye kwenye ndoto. Mungu akaanza kunionyesha vitu vya ajabu, vinanionyesha vitu, ananionyesha vitu. Nilipoamka asubuhi, nikaenda kuchukua diary yangu ya ndoto, nikaandika, nikamshukuru Mungu, nikalimaliza. Najua akinipigia simu nitaambia mkuu, na majukumu mengine magumu sana, naweza kushindwa kuwepo kwenye mkutano wako kwa sababu nimekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapolipa jambo muda inakusaidia. Umesikia kuna biashara ya kufanya, usikurupuke, utakula hasara. Angalia huku ndani kunasemaje. Jambo lolote la zuri linahitaji subira. Na kama ni Mkristo ambaye umemwamini Yesu, Mungu ataongea na wewe kwenye ndoto. Mungu ataongea na wewe kupitia mahubiri. Mungu ataongea na wewe kupitia neno lake. Lazima, kwa sababu Yesu aliahidi nini? Amani katika jina la Yesu. Kuanzia leo, jambo lolote linalokunyima amani ninaliua katika jina la Yesu. Out! Pokea amani ya Bwana. Ile amani ambayo ulipokea ulipookoka irudi ndani mwako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu. Sema ninapokea amani ya Mungu. Ninapokea amani ya Mungu inayopita ufahamu wowote. Sema chochote ndani yangu kinachozuia amani, dhoruba ya maisha, matatizo ya kifedha, out. Sema Bwana Yesu, amani yako inanitosha katika jina la Yesu. Kwa ahadi ya kwanza Yesu aliyotoa kwa ajili yako wewe kama Mkristo ni nini? Amani. Ndio maana kitabu kimoja kinasema, na huwa nawaambia kila siku lakini watu wanasahau. Kitabu cha nini? Mathayo 12:10 inasemaje? Huwa anasemaje? Sikiliza kwa makini. Mathayo 12:10 anasema hivi, muingiapo mahali popote isalimuni hiyo sehemu. Mathayo 12:10. Umeifikia? Ni 10:12. Nipe 10:12. Amani. Unajua watu hawajui. Salamu ya kwanza kwa Yesu kwa wanafunzi wake kwa nini? Amani. Shalom. Shalom manake Amani maana yake una amani ya mambo yote. Una amani katika afya yako, una amani katika kiroho chako. Ndio maana amani, amani katika mambo makubwa mangapi? Matatu. Yesu alituachia amani. Jambo la pili, Bwana Yesu kabla hajaondoka kwenda mbinguni alituahidi jambo la msingi sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8 anasemaje? Anasema, lakini mtapokea nguvu. Mtapokea nini? Nguvu. Baada ya Roho Mtakatifu kuwa juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kwa ala, kumbe Mkristo ukiokoka alafu ukaokoka siku hiyo hiyo ukakaa, unakuwa una nguvu. Zamani sana kuna watu walikwenda wakaombewa kuokoka sokoni, alafu baada ya wiki moja wakaanza kwenda kuombea wagonjwa, alafu wakapigwa na wale wagonjwa wamejaa. Wakasema, Yesu alituambia kwamba tuwezi kuwa na shida, tutakuwa tumeokoka, tumesamehewa, lakini mbona tunapigwa na wagonjwa? Unapokuwa Mkristo bila kupokea nguvu itokayo juu, huwezi kufanya chochote. Na ukitaka kunielewa, kama angalia mtu anaitwa Petro. Petro baada ya Bwana Yesu kwenda kuteswa, alimkataa mara tatu. Wanafunzi, mbona Petro alienda mpaka kumwona Yesu anateswa? Wanafunzi wengine waliingia wote wakapotea. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana nguvu. Lakini Biblia inatuambia Petro huyo huyo baada ya Roho Mtakatifu kumshukia akasimama akasema, siogopi kifo, simwogopi mtu, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri unaupata wapi? Nguvu. Injili yetu sio mpangilio wa maneno. Kuna mtu mmoja alisema nataka nianzishe kanisa, anajua kuongea vizuri sana, motivational speaker. Nikamwambia brother, kuhubiri sio swala la kupanga maneno. Ingekuwa hivyo watu wanaongea vizuri wote mjini wangekuwa wanahubiri. Nikamwambia unaweza kukuta jitu jinga tunaongea, Bwana asifiwe, pokea uzima leo. Kuna nguvu. Injili yetu ni nguvu, sio maneno. Kwa unapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu inakupa ujasiri, sio nguvu ya ugali, bali nguvu kwa ajili ya kuponya watu, nguvu kwa ajili ya kuokoa wenye matatizo, nguvu kwa ajili ya kubadilisha nafsi za watu. Kwa Yesu anatuahidi, ukishaokoka anza kumuomba nguvu. Cha kwanza, omba amani. Ukiona umeokoka una amani, mwambie Baba, ninaomba amani. Yesu atakupa. Cha pili, mwambie naomba nguvu sasa ili nikaweze kuhubiri Injili. Kwa sababu neno linasemaje? Anasema nanyi mtapokea nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Huwezi kuwa shahidi wa Yesu bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa watu wanapata shida. Mimi siwezi kunena kwa lugha. Naomba uelewe, kunena kwa lugha ni kipawa. Muombe Mungu akupe neema hiyo, atakupa katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tunaingia katika somo la Roho Mtakatifu mwezi huu, na ninatamani kila mmoja, hata kama ulipoteza lugha, ikapate kurudi katika jina la Yesu, kwa maana kuna nguvu inaingia ndani mwako, inakusaidia mambo mengi sana. Kuna wakati huwezi kusali, kuna wakati huwezi kuomba, lakini unaweza kunena kwa lugha ikakupa nafasi ya kwenda mbele kiwango kingine. Lakini lugha inakusaidia kuwasiliana na Mungu bila shetani kujua. Kwa taarifa yako, kwa jitahidi ujue kwamba ni ahadi ya Yesu kwamba nitapata nguvu. Nguvu zinatoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Sasa Petro, Yohana na wanafunzi wengine, je, hawakuwa na Roho Mtakatifu wakamkimbia Yesu? Ndio, Roho alikuwa hajaja bado, kwa sababu ni ahadi ambayo Bwana Yesu alitoa. Sema, e Roho Mtakatifu, ninaomba asubuhi ya leo kupitia ibada hii uisha upya maisha yangu, washa moto nikaanze upya tena. Nguvu ya Mungu ikanisaidie kuhudumu katika kizazi changu katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inaitwa dunamis. Inaitwa dunamis. Ni ile nguvu itendayo kazi ndani ya watakatifu. Na hiyo nguvu unayo leo katika jina la Yesu. Unapoamini, unapoomba chochote ukaamini moyoni mwako kwamba unacho, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Ahadi ya kwanza nimesema ni nini? Amani. Amani yangu nawaachia, sio amani kama hii dunia inayotoa. Mwingine akipata pesa ndo anakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akienda Kuwa na amani. Lakini amani ya Yesu, wale ambao wanajua baada ya kumpokea Yesu kuna kitu kinaingia ndani mwako. Unaweza kuwa una pesa, una pesa bado una amani. Unaweza kuwa na kazi, huna kazi bado una amani. Unaweza kuwa umetukana, umedharauliwa, lakini bado una amani. Hiyo ndio amani inayokuambia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la tatu, Bwana Yesu kabla hajaondoka alituahidi kitu cha tatu. Kitabu cha Mathayo 28:20 anasema, tazama mimi niko pamoja nanyi hata mwisho wa dunia. Tazama mimi niko pamoja nanyi hata mwisho wa dunia. Bwana Yesu alituahidi kuwa pamoja nasi kokote. Naomba ujifunze. Nikiwa natembea wakati mwingine nasikia kama na hatari, lakini napokumbuka neno hili, hivi niko na nani? Siko peke yangu. Saa zote najua kuna Bwana yuko pembeni yangu. Anaitwa nani? Yesu. Anasema nitakuwa pamoja nanyi popote utakapoenda. Uko pamoja na Yesu, hauko peke yako, kwa sababu Yesu alikuahidi. Hayuko mbali na wewe, hayuko mbali na sehemu ambayo unaenda kumtafuta, yupo na wewe. Ukishampokea, anasema yoyote aniaminie mimi, nitaingia ndani mwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitaishi pamoja naye, nitamsaidia. Huyo ndio Yesu ambaye tunamhubiri asubuhi ya leo. Sema mimi Sako, taja jina lako, siko peke yangu, niko na Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yuko pamoja nami, siogopi, sitishiki, maana najua yeye ni nguvu yangu, ngome yangu na kimbilio langu. Ameniahidi hata niacha na siko peke yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unapokuwa kwenye mkutano, Yesu yupo. Unapokuwa chumbani kwako, Yesu yupo. Unapotembea, Yesu yupo. Haleluya. Unapolala, Yesu yupo. Unapofanya chochote, Yesu yupo. Ila usimuudhi. Unapotenda dhambi anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Usimfukuze Yesu, mkaribishe atembee na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia ahadi ya kwanza ilikuwa ni nini? Amani. Ahadi ya pili ilikuwa ni nini? Roho Mtakatifu. Ahadi ya tatu ilikuwa ni nini? Kuwa pamoja nawe. Hizo ni ahadi. Naomba nikwambie, kwa nini unaingia mkataba na Yesu ambaye humjui? Leo nakwambia sasa, Yesu anataka nini kwako? Anakwambia kwamba atakupa amani, anakwambia atakuwa pamoja nawe, anakwambia atakupa Roho Mtakatifu. Siwaachi yatima na waachia msaidizi, ndiyo Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, Bwana Yesu alituahidi kupitia kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 18. Sikiliza kwa makini. Marko 16 mstari wa 18 anasema, watachukua nyoka, na ikiwa watakunywa kitu chochote kibaya hakitawadhuru. Bwana Yesu aliahidi kwamba hatutadhurika na chochote. Bwana Yesu aliahidi kwamba chochote, shetani hawezi kutudhuru, mapepo hayawezi kutudhuru, wachawi hata ukimwangalia kwa uso na kumwambia uchawi wako ushindwe, hawezi kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Chochote. Ndio maana kama Mkristo ni muhimu sana kupiga magoti na kumwomba Mungu katika maisha yako yote. Unapopewa maji ya kunywa, omba. Unapokula ugali lako limepewa, hata kama amepika mtu unayemjua, omba. Unapokula kuku wako au chochote, omba. Hakikisha kila unachopewa unakiombea, ndio nguvu inapatikana hapo. Sasa usije ukaanza kuwa umekula kitu alafu unatupigia simu kumbe ukusali. Naomba nikwambie utapata madhara. Ni muhimu sana kujua kwamba ukimtanguliza Yesu na ukawa naye, ukalitaja jina la Yesu kwenye chakula, jina la Yesu kwenye maji, jina la Yesu kwenye chochote, naomba nikwambie akitakufanya nini? Kudhuru. Hautadhurika. Yesu ameahidi, na aliahidi baada ya kuwa amepaa, anakwenda kuelekea kupaa mbinguni, sio kabla, wala sio kwamba ni ahadi hewa, ni ahadi ya kweli. Haleluya. Sema, ninatangaza kwamba katika jina la Yesu, mimi Sako, Katika maisha yangu silaha yoyote iliyotengenezwa dhidi yangu haitafanikiwa. Mchawi yoyote atakayeninyoshia mikono hatafanikiwa. Ugonjwa wowote utakaonigusa hautafanikiwa. Maradhi yoyote yatakayonigusa hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Umepokea nguvu. Hakuna kitakachokudhuru. Kama ingekuwa kudhurika, basi tusingekuwa tunasimama katika madhabahu haya leo. Haleluya. Jamaa wametupa mishale ya aina zote. Wamekuja kutembelea kwa gia zote. Lakini wamemkuta mwanaume amekaa mlangoni anaangalia. Haleluya. Na sisi tukawa majasiri. Nilipolala usingizi nilijilaza mara. Sijamuona akinigusa mchawi yote. Yesu Kristo yuko pamoja nami. Haleluya. Kwa maana ameahidi atanilinda. Haleluya. Jambo la tano, ahadi ya tano aliyokupa Bwana Yesu kupitia ufufuo wake ni ahadi kwa Mkristo yoyote aliyeokoka. Ahadi ya tano ni kutembelewa na malaika. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 2 na wa 3 unaeleza jinsi ambavyo Yesu alipofufuka kaburini, malaika walimtembelea Mariamu Magdalena na wakamuuliza, wakaongea naye, wakatafakari naye. Yesu ameahidi. Kinathibitishwa na kitabu cha Waebrania 1:14. Natamani tusome hapo. Waebrania 1:14. Anasema, je, wote sio roho wanaohudumu waliotumwa kuwahudumia wale walio warithi wa wokovu? Wewe ni mrithi wa wokovu. Malaika ni nani? Labda tuanzie 13, Waebrania 13 anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Inaelezea kuhusu huduma ya malaika. Na anaeleza sasa kuanzia 14 kwamba wewe unapookoka tu malaika wanakuwa pamoja na wewe. Wametumwa kukuhudumia. Kazi ya malaika ni nini? Baba, kwa jina la Yesu anachukua maombi kuyapeleka mbinguni. Kazi ya malaika ni nini? Baba, nakushukuru, naomba unijibu maombi yangu. Anachukua maombi kutoka kwa Mungu kuleta kwako. Ndio Mungu alivyoweka utaratibu. Ndio maana hamna kosa baya kama duniani kama kuanza kusema naitia malaika sasa. Haipo kwenye maandiko. Malaika wanatumwa na Bwana Yesu kwa ajili ya kuwahudumia watakatifu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia leo, kama nitakuwa nimewakwaza malaika wako kwa sababu ya imani yangu, katika jina la Yesu, achilia nguvu ya malaika ikawe juu ya maisha yangu. Malaika wakafanye kambi katika maisha yangu kwa ajili ya kuniokoa katika jina la Yesu. Sema, Baba, sababisha aina yoyote ya malaika wa giza walioiba baraka zangu leo kupitia malaika wa nuru waachilie kwa jina la Yesu. Amen. Jambo la sita. Tumesema la kwanza ni nini? Amani. La pili ni nini? Roho Mtakatifu. Mwanafunzi wazuri nyie. La tatu ni nini? Ulinzi au kuwa pamoja nawe. La nne ni nini? Naam? Hamtadhurika na chochote. Nyinyi wanafunzi wazuri. Ila kuna wengine hapa wameshafuta zote. Ninapozidi kwenda mbele wenyewe wanafuta. Sasa utakuwa sio mwanafunzi mzuri. Jitahidi wewe ili ulishike, kwa sababu itakusaidia tunapoomba. Huwezi kuomba kwenye hewa, lazima ujue ahadi za Mungu. Jambo la sita. La tano ni malaika. Jambo la sita ambalo Bwana Yesu aliniahidi mimi akakuahidi na wewe. Haleluya. Kitabu cha Mathayo 28:18 anasema, nimepewa nguvu zote. Nimepewa. Kwa shetani hana nguvu, kwa sababu nguvu zote amepewa nani? Bwana Yesu. Nimepewa nguvu zote mbinguni na ukisoma Biblia kwa makini unakuta Yesu alipopigwa pale msalabani akateswa, alafu ile Ijumaa jioni ambapo alikuwa ameteswa, Biblia inasema akaenda kuzimu. Rabose Korea. Nitamani tuione sinema hiyo. Jana nilikuwa naangalia sinema moja nzuri sana imeelezea kuhusu jinsi ambavyo tutaangalia wakati mwingine. Yesu alipotoka pale msalabani alafu akashuka kule kuzimu, akakuta shetani anacheza muziki na watu wake kwa sababu amemuua tayari. Yesu asifiwe. Anakunywa pombe na watu wake kwa sababu amemaliza mwana wa Mungu. Haleluya. Alipoingia watu wakafyata mkia. Alafu shetani Na ndipo hapa Yesu anatuambia leo katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 10 anasema nimepewa nguvu zote, kwa sababu shetani alikuwa na nguvu, ila Yesu alimnyang'anya mbinguni na wapi? Duniani. Sasa anakuambia kitu kimoja, mstari wa 19, enenda. Kazi yako ukiwa umeokoka sio kukaa kwenye mabenchi, ni kuwahubiri watu habari za Yesu, ili ile nguvu ya Yesu ifanye kazi yako. Usije ukakaa wiki nzima hujamhubiri Yesu. Na kuomba popote unapoenda mtangaze Yesu. Hakikisha watu wanamjua Yesu. Na ukiona mtu anataka kuokoka useme ngoja nimpigie simu mchungaji ndio akakuokoe. Hakuna mchungaji anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Chukua mamlaka, wewe ni mtoto wa Mungu. Sema, piga magoti, sema Bwana Yesu nakupokea leo. Kuanzia leo namkataa shetani. Amen. Yatosha. Usicomplicate. Usifanye maisha magumu. Kile kitendo, kazi yako ni kumuongoza tu sala ya toba. Basi. Sasa unapoendelea kukua utajua mengine, lakini cha msingi, mtu ukishamhubiri habari za Yesu, ukamwambia huyu Yesu naye kuhubiri amefanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, ahadi zake ni hizi hapa, njoo muamini, atakusaidia. Alafu akimwamini Yesu, muombee sala ya toba. Alafu ukishamuongoza mlete kwa Yesu. Sasa anasema Bwana Yesu nini? Nimepewa mamlaka yote. Kwa wewe ambaye utatoka leo ukaanza kumhubiri Yesu habari za Yesu. Injili ni nini? Injili ni kuambia watu kwamba Yesu Kristo alikufa, siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Na leo ameketi wapi? Mbinguni kwa Baba. Kwa anasema ukimsoma Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 na 4, natamani usome. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 na 4. Sikiza kwa makini. Anasema kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe. Wewe umepokea tayari, ya kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi. Ndio kazi unatakiwa kuhubiri. Yesu alikufa kwa ajili ya nini? Dhambi zetu, kama yanenavyo maandiko. Mstari wa 4, ya kuwa alizikwa na kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Hiyo ndio habari njema. Kawahubirie watu Yesu alikufa kwa sababu ya nini? Yesu alikufa kwa sababu ya nini? Dhambi zetu. Na siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Yesu yuko hai. Na baada ya kufufuka amekuahidi wewe amani, amekuahidi wewe ulinzi, amekuahidi wewe kuwa pamoja nawe, amekuahidi wewe kukamata na kuangusha nguvu zote za giza, amekuahidi wewe ulinzi, amekuahidi wewe malaika juu ya maisha yako. Haleluya. Na sasa nakwambia kitu kimoja, ile mstari wa 6, ile kitu cha 6, Yesu ameahidi kukupa mamlaka. Lakini hayo mamlaka hayafanyi kazi hivi hivi, yanafanya kazi baada ya kuanza kumhubiri Yesu. Ukiwa Mkristo ambaye humtangazi Yesu, naomba nikwambie unaishiwa nguvu. Jitahidi uambie watu habari njema za Yesu. Mwambie Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Najua unapiga maji hapa, unafanya mambo ya aibu, lakini naomba nikwambie, sio kwa ajili yako, sio kwa uwezo wako, kwa msaada wa Mungu. Mwingine hanywi maji wala hafanyi chochote, ni mtu mzuri tu, lakini hajamwamini Yesu, lakini ana dhambi zake za ndani. Mwambie ukimwamini leo, ukatubu dhambi zako, ukampokea moyoni mwako, utafanyika kiumbe kipya. Na Yesu amekuahidi ahadi zifuatazo utakapokuwa na tabia hizo. Ngoja nikwambie, mimi kuna sehemu nimeenda nje ya nchi kwa sababu nilitakiwa nikahubirie mtu mmoja tu. Kuna wakati nimepelekwa South Africa, watu kalipa gharama kubwa. Mungu alitaka nikae na mtu mmoja kwenye ndege na kukaa naye ikasababisha nimwambie habari za Yesu. Usikubali kwenda sehemu yoyote bila kumhubiri mtu habari za Yesu, na ndipo Mungu atakufungulia milango mingine ambayo huwezi kufunguliwa. Kuna ofisi ambazo nimeingia sio kwa sababu mimi ninafaa, ila Mungu anataka nikutane na yule mtu aliye katika ofisi ile nimwambie habari za Yesu. Wewe ni punda wa Yesu, kuwa tayari kumtumikia Bwana wako. Haleluya. Kawahubiri wengine habari za Yesu, ndipo mamlaka yatafanya kazi ndani yako. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninatumia mamlaka ulionipa, ninamfunga kila mtu hodari anayenizuia nisimhubiri Yesu. Ninapokea baraka za Mungu katika jina la Yesu. Amen. Jambo la nane, kwa jambo la sita, Yesu alikupa mamlaka.
Anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka, nge. Na nilikwambia juzi nyoka maana yake nini? Nyoka maana yake nini? Na nge maana yake nini? Nilikufundisha juzi, nitakukumbusha tena. Adui anawakilishwa katika sura ya nyoka, anawakilisha katika sura ya nge. Nilikwambia nyoka inatoka kwenye familia yako, kwa sababu nyoka haonekani, nyoka anajificha. Zile tabia za mizimu, tabia za familia yako ndio majoka hayo. Yesu amekupa mamlaka ya kuweza kuziondoa. Nge nimekwambia ni mnyama ambaye kuona na kufuata anataka kuuma. Nge huwa akimbii. Kwa nge ni vitu ambavyo vinakuletea matatizo, njaa, una ajira, shida, matatizo, mateso, sijui umetukanwa, sijui umeteswa na nini, au ni nge. Lakini Biblia inakwambia nimekupa mamlaka ya kusema Baba, kwa jina la Yesu, awa nyoka, hii tabia ya ukoo wangu out, na ikatokea umeshindwa katika jina la Yesu. Jambo la saba, Yesu aliahidi kitabu cha Marko 17:18, jambo la tofauti juu yako. Tusome pamoja Marko 16 mstari wa 17 na 18. Nasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona. Narudia tena, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Haiwezekani ukawa mgonjwa alafu ukaweka mkono juu ya mgonjwa akapona. Maana yake wewe mwenyewe sio mgonjwa. Mtu mmoja akasema mimi nilikuwa mgonjwa lakini nikaombea watu wakapona. Forget about it. Kwa haiwezekani katika ufalme ambao Yesu aliuleta, magonjwa sio sehemu yako, ni marufuku kuugua katika ufalme huu. Biblia inasema nitayaondoa magonjwa katikati yako. Sasa ukiwa na imani hapa, mchungaji hapa bwana mimi ajui kwamba mbona kuna wengine tunateseka. Endelea kuamini hivyo. Nataka ufunguliwe katika jina la Yesu. Ujue kwamba haina magonjwa, wewe sio sehemu ya magonjwa. Kama ulikuwa unaangalia mkanda wa Yesu tulikuwa nao Ijumaa hapa, au kama umeangalia sehemu nyingine, hivi ile fimbo alikuwa anapigwa ambayo inatoa nyama chwa, na Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tume, alafu leo anakuletea ugonjwa unatoka wapi? Ugonjwa sio sehemu yako mpendwa, katika jina la Yesu. Kataa magonjwa. Maradhi sio sehemu yako. Yesu amekupa mamlaka ya kuombea watu wakapona. Haleluya. Kwa wewe mwenyewe sio mgonjwa, lakini ukiona ugonjwa umekujia usiuogope. Uambie wewe tumbo, katika jina la Yesu, achia mwili wangu. Unakuachia. Nimekuja asubuhi nikaanza kusikia kama natakiwa kwenda uani, nikasema natokaje kanisani? Haleluya. Kwa sababu sisi tuliofundishwa shule ya kwanza Biblia, uruhusi kutoka kanisani ukishaanza mahubiri. Ni marufuku mtu kutoka kanisani wakati mahubiri yameanza. Au bora ajialishie hapo, no problem. Lakini mahubiri yakishaanza, akili yako ikianza kuambia toka nje, kataa. Ujue ni shetani anakuita nje ili ukose kitu Mungu anataka kuongea nawe. Mahali popote utakapokuwa, ukisikia mahubiri yameanza, usiinuke. Ni marufuku kanisani mtu kutoka tu mahubiri yaendelee. Ni dhambi, kwa sababu Mungu anaanza kuongea na roho yako, alafu unasikia tu, ngoja niende uani. Fanya nini? Hilo ni pepo, lishindwe katika jina la Yesu. Kwa kuna nguvu inaingia ndani yako kwa ajili ya kuponya magonjwa. Yesu aliahidi kwamba hakuna magonjwa yatakayoingia ndani yako. Yatakapotafuta mlango wa kuingia, ukasimama kwa imani, naomba nikwambie, ugonjwa utakuacha wewe, utabaki salama. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila seli yangu ambayo ina maradhi au magonjwa, pokea uzima leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jambo la nane, napomalizia, nimekwambia mambo 10 Yesu alituahidi. Turudi shuleni kidogo. La kwanza tumesema nini? Kuna watu wameshafuta vyote. Hilo pepo lishindwe katika jina la Yesu. La pili tumesema nini? Roho Mtakatifu. La tatu tumesema nini? Ulinzi. La nne tumesema nini? La tano tumesema nini? La sita tumesema nini? Nini? Mamlaka.
La saba tumeongea sasa hivi. Na afya njema, uzima, kuponywa kwa Yesu. Tunaangalia la nane sasa. Sasa basi hata kama utasahau yote basi kumbuka hata moja jamani. Yaani umekuja kanisani yote afutike, basi una mapepo yashindwe kwa jina la Yesu. Haiwezekani. Shika basi hata moja mawili ukumbuke Yesu aliniambia, lakini Yesu aliniambiaga. Haleluya. Hata kama lile la amani tu. Sasa ukijua unaanza kuangalia mbinguni. Sasa ulikwenda kanisani kufanya nini? Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Shika kichwa chako, sema Baba, nipe akili njema katika jina la Yesu. Nipe utulivu wa akili. Ninakataa ujinga katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Jambo la nane, Yesu alituahidi, mkiniomba chochote nitawajibu. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 na 14. Yohana 14 13 na 14. Anasemaje? Na chochote mtakachoomba kwa jina langu nitafanya. Amesemaje? Mtakachofanya nini? Sio mtakachoomba. Amesema mtakachoomba kwa nini? Kwa nini tunasema kwa jina la Yesu? Kuna mtu mmoja alikuwa anafundisha sio lazima utaje jina la Yesu. Mbona sala ya Bwana hamna jina la Yesu? Na mbona mtu ana akili mbovu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumesoma nini hapa? Chochote mtakachoomba kwa jina la nani? Nitafanya nini? Amesema mkiomba, amesema mkiomba tu mambo ya kiroho. Amesema ukiomba gari. Nauliza. Amesema ukiomba gari. Usijibu pesi. Amesema ukiomba gari. Amesema ukiomba nyumba. Amesema kwani gari sio chochote? Kwani nyumba sio chochote? Kwani chakula sio chochote? Sasa anayekwambia kwamba unajua mambo ya kimwili haya usio naomba kwa ajili ya gari. Omba mambo ya kimwili, mjinga. Kwani Yesu amesema uombe nini? Amesema sasa nani anakupangia kwamba ratiba yako unajua hiki uombe, hiki usiombe. Hata unalikubali ndio, amen. Si kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Amesema chochote mtakachoomba kwa jina langu mtafanya nini? Mtafanya nini? Amesema mtafanya nini? Unajua ukiomba mengine Mungu hafanyi. Anakuambia hiyo kelele inatoka hiyo sauti ya nani? Mbona unamkubali huyu jamaa anakuambia uongo uongo? Baba, kwa jina la Yesu. Nakumbuka nilipoanza kuomba gari, wakati natembea na namba 11, unajua namba 11. Baba, nahitaji gari. Mshahara wangu nikiuangalia hata nikifanya miaka 10 kazini siwezi kupata gari. Lakini nikaomba chochote kwa sababu namjua Yesu anafanya nini? Anajibu. Anajibu kwa wakati. Mungu akanipandisha kazi nyingine, akaniunganisha na kazi nyingine, nikavikusanya, nikanunua na gari. Haleluya. Naomba kwa ajili ya nyumba, nyumba hamna hela za nyumba. Lakini nikakumbuka amesema mkiomba chochote. Amesema mkiomba. Unajua usidanganyike na lugha za mtaani. Mimi nasoma maandiko, au nimesokosea? Imeandikwaje? Nanyi mkiomba nini? Lolote. Kwa nini? Kwa jina langu. Amesemaje? Hilo nitafanya ili nini? Baba atukuzwe ndani ya mwana. Hem, tuangalie ile sura ya 16 mstari wa 24 anasemaje ili unielewe vizuri. Hiyo Yohana 16:24 anasemaje? Sikiliza kwa makini. Biblia imekuahidi maombi yako yatajibiwa, ila usipange mpango kwamba Mungu nijibu kesho. Nilikuwa naongea na watu Ijumaa, nikamwambia Mungu, unaweza kumwambia Baba, ninaomba ajira. Baba, ninaomba ajira. Hata Mungu anakuambia, anakuletea mhubiri, anakuja pastor, asitunda kanisani kwetu. Kumbe Mungu anataka ukienda kule kanisani ndio utakutana na mtu ambaye atakupa ajira. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba Mungu anakuja, mara nyingi vitu vya Mungu vinakuja kama pipi. Ukiangalia pipi kwa nje inakuwa na ganda fulani gumu, lakini ukilifungua ile ganda unakutana pipi. Kwa Mungu mambo yake yanakuja kama hata tunda. Ukilichukua tunda kwa nje inaonekana kama hamna kitu ndani, lakini utakapolimenya ndipo unakuta kitu fulani cha baraka. Mungu ameficha mambo yake. Kwa uwe tayari kukiangalia kitu katika picha mpya ya kihekima ili upate majibu ambayo unayataka. Anasemaje? Anasema sikiliza, kwa rudi nyuma kidogo. Nenda 23. Tena siku ile baada ya Yesu kufufuka anakwenda mbinguni, anasema hamtaniuliza neno lolote. Amin namwambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa. Kwa nini? Kwa jina la Baba, katika jina la Yesu. Twende 24, anasemaje?
Anakushangaa. Sasa umesikia habari kama hizi, anasema hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu. Yesu anataka uombe leo katika jina la Yesu. Usisikilize kelele za wauni kwa mtaani. Sikiliza sauti ya Yesu inakwambia, omba chochote kwa jina langu. Anasema mtapata, ili kwa jina nini? Mtapata. Mungu atawapa kwa jina nini? Anasema furaha yenu ipate kutimizwa. Yesu yuko mbinguni anakuita, mwanangu, omba nitajibu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu, maombi ambayo nimeleta kwako leo yakubaliwe, milango iliyofungwa ikafunguke katika jina la Yesu. Yesu aliahidi kujibu maombi, na Yesu hataki kusutwa. Sio siku ile umekufa, Baba, mbona nilikuomba? Atakujibu, atajibu kwa wakati. Haleluya. Jambo la tisa tunapomalizia, Yohana 16:22 anasemaje? Yohana 16:22 anasemaje? Waraka wa Yohana 16:22 anasemaje? Tusome pamoja, tasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema, basi nyinyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitaona tena, na mioyo yenu ifurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alituahidi furaha isiyoelezeka. Ukishakuwa Mkristo, lisiwepo jambo linakunyima furaha, kwa sababu ndani ya Yesu kuna mambo yote. Tumepata kitu cha thamani. Wokovu wako ni wa thamani. Umepewa ahadi nyingi na Mungu ambazo ni kubwa sana, haziwezi kuelezeka kwa namna yote. Ni ahadi za kutisha sana, za kuogopa sana. Naomba utambue wewe si wa kawaida. Yesu amekuahidi kukupa furaha. Sema, Baba, katika jina la Yesu, jambo lolote linaondoa furaha yangu, out. Naomba kuanzia leo furaha ya Bwana inipe nguvu. Jambo la mwisho na la kumi katika mambo ya msingi ambayo Bwana Yesu alituahidi, ambayo Bwana Yesu akasema ninawachia. Jambo la mwisho la kumi, mpendwa katika Bwana, Bwana Yesu alituahidi ukifa leo katika Kristo Yesu unaenda mbinguni. Yesu ameahidi uzima wa milele kwako. Anasema yeye aniaminie mimi, japokuwa atakufa ataishi. Haleluya. Hakuna kifo. Wanapokutia kwenye udongo na mchanga lizito na kutia masimenti na nini pale kwenye udongo, naomba nikwambie kinachobaki pale ni mwili wako. Roho yako inaenda kukutana na Yesu. Haleluya. Katika imani zote Yesu yuko mbinguni, ameshatangulia. Tuangalie mstari, tuangalie kitabu cha Yohana 14:2 na 3 anasemaje? Sikiliza kwa makini. Yohana 14:2 na 3. Sikiliza kwa makini. Anasema naenda kuwaandalia mahali, nitakuja tena kuwapokea kwangu. Yesu ameenda kuandaa mahali. Siogopi kifo, kwa sababu nijapokufa nitaishi. Haleluya. Siogopi kutishwa na mauti. Nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Njaa, taabu, huzuni? Hakika hakuna kitu kinachoweza kunitenga na upendo wa Kristo katika Mungu Baba. Hakuna kitu kinachoweza kutenga wewe na Yesu. Yesu ni mambo yote, amemaliza yote juu yako. Usiogope shetani anakupiga kelele zake. Yesu amekupa ahadi kubwa 10. Ya kwanza ni amani. Haya yote anasimama kwenye amani. Amekuahidi kuponya magonjwa yote. Amekuahidi kusikia unapomuomba. Amekuahidi kuwa pamoja na wewe popote utakapokuwa. Amekuahidi juu ya Roho Mtakatifu. Na mwisho amekuahidi kwamba mwanangu, sikiliza, mimi nakupenda, nataka siku moja tukutane.
Nitarudi muda sio mrefu. Kuwa mtakatifu, endelea kunipenda. Siku moja ukilala, hutalala kama watu wa kawaida. Utapokewa na malaika, utaingia mji mtakatifu, mji wa dhahabu. Kule kutakuwa na furaha ya milele. Hakuna shida tena, hakuna mauti tena, hakuna njaa tena, bali ni kuangalia utukufu wa Mungu. Napenda tuonane pale juu katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba nipe moyo wangu uangalie vya juu, nikupende we Yesu, umilele ulioniachia ukawe ni wa kudumu kwangu. Naomba tusimame. Nchi nzuri ya metameta, uone. Naomba tuimbe pamoja.
Yesu tuongoza, tukafike na sisi oh, si mbali,
Tuimbe pamoja wimbo. Simbali.
karibu
Naomba kwenye screen uko wapi?
tutaimba na sisi oh, si mbali,
Tutaishi huko simbali karibu.
tutaimba na sisi
Tutawaona.
waona
Haleluya.
wapendwao na Yesu Bwana, tutashirikiana nao,
Itakuwa
itakuwa furaha. Oh, si mbali,
simbali
karibu,
karibu,
tutaimba na sisi oh, si mbali,
simbali karibu.
tutaimba na sisi tutawaona Bwana
Haleluya.
Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashangilia daima, tuna hamu ya kwenda.
Simbali karibu, tutaimba simbali. Haleluya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya ufufuo ulionipa leo, ninazika nguvu za dhambi, ninazika nguvu za kushindwa na kucheleweshwa maishani mwangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi katika maisha yangu, achia maisha yangu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, hatima uliyoikusudia juu ya maisha yangu ikaweze kutokea. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru asubuhi ya leo madirisha ya mbinguni yapate kufunguka juu ya maisha yangu. E Bwana, ninanyosha mikono juu, naomba mvua za baraka kuanzia leo, baraka zikawe juu yangu kama ulivyombariki Yabesi Bwana, akabarikiwa kweli kweli. Nami leo Sako, taja jina lako, ninaomba Bwana katika jina la Yesu nibarikiwe kweli kweli. E Bwana, unibariki kweli kweli katika jina la Yesu. Sema: E Roho Mtakatifu, tangaza kesi yangu katika mahakama mbinguni. E Bwana, ninaomba neema, maana Bwana umeniahidi nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu leo katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nyoka yoyote, nge yoyote, wakala wa adui juu ya maisha yangu, sambaratika leo. Magonjwa sambaratika leo. Maradhi toka kwa jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba kuanzia leo wale malaika waliopewa kwangu wakafanye kazi juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kila mlima wa magonjwa katika mwili wangu, ng'oka, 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 achia maisha yangu Katika jina la Yesu. Sema laana yoyote ambayo imekuwa juu yangu kutoka nyumba baba yangu, watu walinitamkia, leo kwa damu ya Yesu ninafuta laana, ninafuta laana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, ninakushukuru kwa nguvu ya ufufuo ambayo inafanya kazi ndani yangu sasa. Mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Bwana Yesu anakusubiri asubuhi ya leo, anataka umuombe kitu. Hebu chukua nafasi hii pale ulipo, omba mambo matatu. Ongea naye ukiwa umesimama, ukiwa umepiga magoti, ukiwa umekaa, vyovyote, lakini ongea na Mungu wako.